Tumeona hata pia ununuzi wa tiketi. Tulisema tuuze kielektroniki. Tumeleta mitambo pale, mmetengeneza migogoro. Kumbe mtaka turudi tena kwenye manyo. Tukawaambia tumia posi. Nazo pia hazitumiki vizuri. Yaani mteja anakuta kuna lundo la tiketi pembeni, ananunua hizi. Mteja anakuja saa 7 kununua tiketi, tiketi imeburuzwa saa 2 asubuhi. Kwani alisafiri saa 2 asubuhi huyo?
Hapana mheshimiwa.
Yule muuzaji anakuja na tiketi zake kwenye furushi mfukoni. Ile sana piga tu ana duplicate moja, photocopy. Ziko colored. Anakuja analeta pale, anauza zile mpaka atakapoona zinatosha hela yake mfukoni, anaanza kuuza serikali. Hatuwezi kukubali hayo. Na watendaji wapo, wanaona, hawachukui hatua. Leo nimewauliza toka mkurugenzi mkuu ameingia DART ana miaka 5, amenunua mabasi mangapi? Hakuna hata moja. Na anasema hana fedha. Kwani hao abiria wasafiri? Si kila siku wanapigania kule Kimara kuingia kwenye mabasi na wote wanalipa. Unasemaje hakuna fedha kununua basi? Kiwanda kipo, tulipochukua mabasi awali wanajua vipimo vyetu, sema nataka mabasi marefu 4, mafupi 5, yanaingia. Toka 2017 tumeanza kutekeleza. Hakuna basi limeingia, yanapungua kutoka 140 leo tuna 85 barabarani. Abiria wanaingia mpaka madirishani. Hawana uhakika kule feri kama wataondoka, hawana uhakika kule Mwanzo kama wanaondoka, mpaka pale wapi Moroko. Watendaji wapo tu, wamekaa tu ofisini wanapigwa IC. Wananchi wanaumia huko. Hatuna sababu ya kumbakiza mtu mahali kama hafanyi kazi. Ndio kwa sababu mkurugenzi mkuu yeye yuko ofisi ya nchi, ofisi ya rais. Huyo anamwachia mheshimiwa rais. Sasa ndio mamlaka yake. Lakini mkurugenzi wa fedha huyo leo leo tu kae pembeni mkurugenzi wa fedha. Nitamwagiza waziri kuja kuchagua mkurugenzi mwingine wa fedha. Ameshindwa kumsaidia kumshauri mkurugenzi mkuu namna ya kwenda kichumi. Ameleta mfumo wa kielektroniki, hakuna ukaguzi. Tena inawezekana yeye mwenyewe ndio anashiriki kusukuma pale, alafu anakabidhi maboksi ya tiketi yaende vituoni. Huo utaratibu wa wapi? Akija na tiketi kutoka nyumbani kwake alafu anakabidhi watu akauze. Na akatengeneza utaratibu na wewe muuzaji kwa washirika. Fedha ambayo mnasema mmeshindwa kununua mabasi ndio hiyo inachukuliwa na wauzaji huko majumbani. Serikali imeshindwa kupata mapato. Hatuwezi kuvumilia utaratibu huu. Hii fedha sisi tumekopa World Bank na tunalipa fedha yetu ya ndani ya walipa kodi wa Tanzania. Leo tunaokuwa weka watu hapa hawafanyi kazi yake vizuri. Hatuwezi kukubaliana nao. Kwa tumeona pia na pale chini hali ilivyo. Nadhani serikali tunaendelea kufanya maboresho. Nataka tukamilishe yadi yetu hapo Ubungo, mkandarasi yuko asilimia 60, akikamilisha tunahamia hapa. Bado mheshimiwa mkuu wa mkoa tutafutie eneo pale jirani, kuna eneo la jirani. Muendelee kutuombea pale tupanue ile wigo. Sasa hizi tuna eneo la kupaki mabasi 85. Tuna mabasi mengi na mengine yanakuja. Atanunua mtendaji mwingine anayekuja. Tupate yadi ya kutosha ili pale tuondoka tuachane pale kama kutakuwa na huduma ndogo ndogo pale kwenye matope. Kwa hiyo hayo sasa tumekuja hapa kuona mabasi haya ambayo yameletwa na mjasiriamali Tanzania huyu, lakini ameshindwa kucomply sheria. Sheria zimechukua mkondo wake toka 2018 mpaka leo, na mwenyewe amekiri. Kwa hiyo hatuna shida ile sheria tu. Sasa kwa kuwa kamishna forodha hana mamlaka hiyo, kesho ataungana na katibu mkuu wao, kamishna wake, tukutana makatibu wakuu wale pale, tuzungumze kesho, tuamue, tujue hatima ya mabasi yatakufa yako hapa, tukiwa tuna mahitaji huko mtaani. Tukipata ya 70 plus ya 80 tunarudi tena kwenye kiwango kile kile 150 yanatosha sana kuingia barabarani. Tunaendelea na mradi Mbagala awamu ya tatu, ya pili, sio ya tatu, ya pili. Tutamaliza, tutapeleka mabasi. Kama tunasubiri mradi ukamilike na mabasi 85, mkurugenzi wa DART anasema hana hela, tutakuwa tumepoteza fedha za Mbagala na wananchi hawatatuvumilia. Hatuna sisi hatuwezi kukubali ndani ya serikali. Tutaanza kubanana huku huku ndani ya serikali. Tunataka tujenge mradi awamu ya tatu kwenda Gongo la Mboto. Tunajenga awamu ya 4 kwenda Tegeta. Nataka jiji la Dar es Salaam liwe na mabasi. Na tume practice hii hapa, tumeona tunaweza. Na uwezo wa fedha tunao. Hata DART yenyewe kukusanya fedha kwa ajili ya kununua mabasi mengine, uwezo huo upo. Tatizo ni usimamizi. Hatuwezi kuvumilia msimamizi ambaye hawezi, akiwemo na mkurugenzi wa fedha. Ndio kwa sababu leo nimemweka pembeni. Mkurugenzi mkuu yeye wa rais atamaliza mheshimiwa rais. Kwa hiyo namaliza ziara kwenye mkoa wako, mimi nasema na Pwani tuna kiwanda kinatengeneza magari, Ngoja tukamwone mwekezaji na kazi nzuri anayoifanya, labda anaweza akatengeneza pia na hayo. Kwa hiyo katibu, tekeleza hilo ili tuwapate wale, alafu tuendelee na kazi zetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wale ambao mnatamani kwenda pwani, twende zetu.